Ita Mheshimiwa Boniface Nyagindu Butondo, wakati huo Mheshimiwa Kunti Yusufu Majara anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu kabisa, Wizara ya Kilimo, ambayo hotuba yake kimsingi ni hotuba nzuri, na unaweza ukaona bajeti hii ni kubwa, ni takriban mara tatu zaidi ya bajeti katika kipindi kilichopita, ambayo ina jumla ya shilingi bilioni 751. Na kwa kweli naomba nitumie fursa hii kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri Bashe, Naibu Waziri Mavunde, Katibu Mkuu, manaibu katibu wakuu, mrajisi wa vyama vya ushirika na ndugu zetu watendaji wakuu, bodi ya pamba, bodi ya korosho, wakurugenzi ambao kwa kweli mmekuwa mkitekeleza wajibu wenu pakubwa sana, pamoja na watumishi wote wa wizara hii ya kilimo. Nitumie fursa hii kwa kweli kumshukuru sana na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaipa kipaumbele sana wizara hii ya kilimo, ili mradi kuona kwamba Watanzania sasa wanapata ukombozi kupitia shughuli kubwa, kwa sababu Watanzania zaidi ya 70% ni wakulima. Kwa hiyo tuna matumaini Watanzania mama atatufikisha pale ambapo sote tunatarajia tutakwenda kufika. Sasa baada ya kuzungumza hayo, kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nianzie katika eneo zima la wizara ambayo imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanatoa vitendea kazi hususan mapikipiki, kwa maana pia vifaa kwa ajili ya kupima udongo na vifaa vingine ambavyo kwa kweli vitasaidia sana kusukuma jitihada za mafanikio katika sekta ya kilimo. Jambo hili Mheshimiwa Bashe pamoja na naibu waziri pamoja na watendaji wote wizara hii, nataka niwapongeze sana kwa ubunifu mkubwa na mawazo chanya ambayo nchi yetu ya Tanzania tuna uhakika kwa watendaji kama hawa na viongozi kama hawa tutafika mbali sana. Hongereni sana. Lakini nataka nizungumzie swala jingine muhimu sana, ni kuhusiana na swala la pembejeo. Tumeshuhudia na hasa katika eneo ambalo ni la ukanda wa Ziwa Victoria na hasa mkoa wa Shinyanga, sisi tunalima zao la pamba. Tumepata pembejeo kwa maana ya viuatilifu pamoja na mbegu kwa wakati. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tukipiga kelele kuhusiana na swala zima la kuchelewesha mbegu, lakini kuchelewesha madawa. Nataka niseme serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na chini ya Mheshimiwa Bashe, ukweli umeupiga mwingi na tumepata madawa kwa wakati na mbegu kwa wakati na wakulima wamelima kwa wakati. Isipokuwa changamoto kubwa iliyopo ni swala la mvua. Wenzangu wamezungumza hapa, tuna mvua za wastani, na kwa kipindi hiki hasa cha mwaka wa kilimo msimu huu, kwa kweli tunatarajia mapato yetu ya uzalishaji kupungua kutoka asilimia tuliyokuwa tunatarajia hadi asilimia 50. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uwezekano wa zao la pamba kutokupatikana katika matarajio tulikuwa tumejiwekea kwa sababu ya hali halisi ya hewa na kutokana na swala la mvua kutokuwepo ya kutosha. Lakini tunaomba jitihada hizi ziendelee katika msimu unaokuja ili mradi changamoto hii kwa mara nyingine sije kajirudia kabisa kabisa ya swala la pembejeo na mbegu. Ninachotaka nizungumzie jambo jingine ni swala zima la kitengo cha ushirika. Kuna changamoto kubwa katika eneo hili. La kwanza ni upungufu wa watumishi katika eneo hili. Kama tunavyofahamu, maafisa ushirika hawa ndio wakaguzi wa ndani, ma internal auditor katika vitengo, katika vyama vya msingi katika maeneo yetu yote. Tatizo hili ni kubwa. Unaweza kaangalia katika halmashauri ya wilaya Kishapu tuna maafisa ushirika 4, lakini Kishapu ina vijiji zaidi ya 128. Hili ni tatizo kubwa. Tarafa tatu, ukubwa zaidi ya kilomita za mraba 4,000 karibu na 300. Ni eneo kubwa sana. Sasa maafisa ushirika 4, vyama vya msingi zaidi ya 98, watafanyaje kazi? Kwa hiyo eneo hili tulikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri lifanyie kazi. Lakini jambo jingine ni swala zima la kuoverstay kwa watumishi. Maafisa ushirika wapo ambao wana umri wa miaka 15 mpaka zaidi ya miaka 15. Serikali na wizara ifanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba watumishi hawa wao wanahamishwa, ili mradi tuweze kuleta watumishi ambao wanaweza kaleta chachu na mafanikio ya haraka katika maeneo hayo. Swala jingine ni swala la sekta ya umwagiliaji. Tunashukuru kwamba Serikali katika mwaka huu wa fedha wametenga fedha za kutosha. Naomba skimu ya kwangu ya Itilima, skimu ya kwangu ya Nyenze Idukilo, hizi zipewe kipaumbele, na hasa ile ya Itilima ina zaidi ya ekari 2000. Eneo hilo ni kubwa na ni nzuri. Serikali ya awamu ya 4 iliwahi kuleta milioni 200 na baadhi ya miundombinu iko sawa sawa. Naomba Mheshimiwa Waziri utakapokuwa una wind up eneo hili uzungumzie ni kwa namna gani utaenda kutusaidia ili mradi hizi schemes ziweze kukaa vizuri. Lakini jambo jingine ni vyama vya ushirika. Tuna chama kikuu cha ushirika Shireku. Shireku hii ndio imezaa chama kikuu cha mkoa wa Simiyu, lakini Bukombe na Ushirombo, lakini pia na Kaku. Chama hiki ni kama tumekitupa. Tu zaidi ya awamu tatu au miaka mitatu ama minne tumekuwa tukiomba ukomo wa bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafufua viwanda vyetu. Jineri ya Mhunze, wewe mwenyewe umefika Mheshimiwa Waziri Bashe na unaifahamu vizuri. Jineri ile ile ni nzima, inahitaji matengenezo ya kawaida. Jineri ya Uzogore, lakini tuna oil mill manispaa ya Shinyanga. Hizi assets tunazitupa. Nilikuwa naomba mheshimiwa, wameomba bilioni 6. Bilioni 4.4 ni kwa ajili ya ununuzi wa pamba pamoja na marekebisho ya magari. Bilioni 1.3 kwa ajili ya kulipa madeni na vitu vingine. Kwa nini katika bilioni 700 na hii tusije tukawafikiria Shireku? Kwa sababu wakati mwingine tunakatisha tamaa viongozi wa ushirika na watu wa ushirika. Nilikuwa naomba wakati una wind up uzungumze kuhusu jineri ya Mhunze, jineri ya Uzogore na swala zima la ukomo wa madeni, hizi bilioni 6 tuweze kuwasaidia. Mheshimiwa Waziri, nina imani na wewe kwa sababu utakwenda kusaidia, lakini kupongeza kwa sababu baadhi ya vyama vya ushirika ambavyo vimesaidiwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Baada ya kusema hayo,
Mheshimiwa BUTONDO, kengele yako ya pili ilikuwa imeshaita tayari.
Taarifa.
nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.